Mimi sina mashaka na kikosi, lakini Mwalimu FADLU kama ameanza kujihami hivi, yani unajua mimi ni mtu ambaye nilikuwa nazungumza mapema sana wakati FADLU amekuja Simba. Nikasema mwalimu yupo kwenye kujenga kikosi. Kwa hiyo hata matokeo yote ambayo atakuwa anayapata Simba hawataki kumpa pressure mwalimu, sababu alikuwa bado anajenga kikosi. Na leo mwenyewe amezungumza.
Ndio.
Yupo katika kujenga kikosi na anamtegemea sana Fabrice Ngoma mwenye uzoefu.
Fabrice Ngoma ndo mwenye uzoefu.
Anaweza kaa na uzoefu lakini siku ikawa mbaya kwake kazini na mambo yakaharibika. Na naona kama ameanza sasa yani anaona kama upepo vile hautakuwa upande wake.
Kama ameanza kujitetea.
Kujitetea. Yaani mwalimu kama ameweza kutafuta utetezi. Mimi namuelewa hata kama hatofanikiwa kupata matokeo mazuri katika msimu huu. Ni moja kati ya mafanikio yake makubwa sana kwa kikosi alichokikuta. Wachezaji wapya almost walikuwa asilimia kubwa sana wachezaji wa Simba wengi ni wapya. Kutengeneza combination ile ya wachezaji wengine wa vitu viliclick, vingine viligoma. Mwenzangu na mie kutoka nchi jirani pale. Lakini lolote litakalotokea ni mashindano magumu.
Ndio.
Bado siwezi kuweka asilimia zangu kwa timu yoyote.
Lolote linaweza kutokea.
Lolote linaweza likatokea, na lolote likiweza kutokea, mashabiki wa mnyama wasianze kutoka mapovu na kuanza kutukana watu sijui alisema, hapana.